Moja kati ya timu ambazo zinafanya poa na zinafanya vyema katika michuano ama ligi kuu Tanzania bara chini ya udhamini wa NBC ni Geita Gold ambao wanatokea Geita. Ni timu ambayo inafanya poa kabisa na inafanya vizuri katika uwanja wake wa nyumbani, lakini sio tu uwanja wake wa nyumbani, lakini inafanya poa katika viwanja vya nje na tofauti na uwanja wake wa nyumbani wa Nyankumbu Stadium. Leo tena Geita yupo dimbani kwa kukaribisha KAGERA SUGAR. Timu za kanda ya Ziwa leo zinakutana, KAGERA SUGAR akikaribishwa na Geita Gold katika dimba la Nyankumbu Stadium, na matangazo utayapata kupitia hapa hapa Henge TV. Kama hujasubscribe basi bonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari mbalimbali kuelekea mtanange huu wa siku ya leo. Tupo live hapa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa tunakuletea matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa Nyankumbu Stadium. Ni mchezo wa aina yake, mchezo ambao utakuwa na ushindani wa hali ya juu kabisa. Ukiangalia Geita Gold ni timu ambayo inafanya vizuri na inafanya poa kabisa katika ligi kuu Tanzania bara. Ukiangalia mchezo wa Geita Gold uliopita walicheza na Azam FC katika dimba la Nyankumbu hapa hapa, na Azam wakaponia chupuchupu kwa kusawazisha na kutamatika kwa sare ya 2-2 na kugawana alama moja katika dimba la Nyankumbu Stadium. Na Geita ndo walikuwa wenyeji waliokaribisha Azam FC na Azam kuchomoa dakika za mwishoni, lakini hilo ni bao walijifunga Geita Gold. Leo tena wanashuka dimbani kuwakaribisha KAGERA SUGAR. Moja kwa moja ni kukusomea kikosi cha Geita Gold kilichoaminiwa na mwalimu kwa siku ya leo kuivaa KAGERA SUGAR. Namba moja ni Sabusebu Kameta Duchu, Adium Saleh, Nyoso Mkama, Nation Edmund Manyak, Mpole Lianga pamoja na Hafiz. Hiyo ndio line up katika upande wa substitution ni Mwana Komeni, Maibindi William, Luchagula Maka, Mahadhi Chikola, Jeremia pamoja na Masota. Hiyo ndiyo line up ya kikosi cha Geita Gold kilichoaminiwa na mwalimu kuivaa KAGERA SUGAR katika dimba la Nyankumbu Stadium. Matangazo haya yatakujia kupitia hapa hapa Henge TV. Na ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Geita Gold anashikilia nafasi ya 7 akiwa na alama 28, lakini anacheza na KAGERA SUGAR mwenye alama 29 akiwa nafasi ya 5. Na ukiangalia katika variation au tofauti difference ya pointi katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wanapishana kivile, pointi ni moja, wanapishana pointi moja. Ukiangalia Namungo na pointi 30, Azam pointi 29, Kagera 29, Mbeya City 28, Geita Gold 28. Kwa kishinda leo Geita Gold akiwa na alama 31, basi atapanda mpaka nafasi ya 3 ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kumshusha Namungo FC. Mpaka sasa amecheza Namungo michezo 22 katika upande wa Geita Gold mchezo 21. Kwa kishinda leo Geita Gold basi atapanda mpaka nafasi ya 3 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Nikusomea kikosi moja kwa moja cha KAGERA SUGAR. Namba 1 Kipao Jordan Ruhende Muhilu, Dua Mifuko Kapama, Seseme Gueko Meshaki pamoja na Mwijage. Katika nafasi ya substitution namwona Chala Mbaraka Faisali Mbilige, Kibilige huyu Dunia Abedi pamoja na Mwatelema. Hiyo ndiyo lineup ya kikosi cha Geita cha KAGERA SUGAR kitakachomenyana na Geita Gold katika dimba hili la Nyankumbu Stadium. Ukiangalia mchezo wa mwisho wa KAGERA SUGAR alicheza na Azam katika dimba la Kaitaba na Azam kuchezea kichapo cha bao 1-0 na kujizolea alama 3 dhidi ya wanalambalamba ama Azam FC. Na ukiangalia mashabiki wamejitokeza kwa namna yake kwa ajili ya kushuhudia mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara kwa ajili ya kuisupport timu yao Geita Gold kuhakikisha kuwa inamaliza katika msimamo wa top 4 ili kuwakilisha kimataifa msimu unaokuja kombe la shirikisho barani Afrika pindi tu Geita wakifanikiwa kutinga hatua ama kumaliza msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa kwenye zile top 4, basi watawakilisha Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho. Mpaka sasa tuna nafasi 4 za kuwakilisha, nafasi 2 za klabu bingwa na nafasi 2 katika kombe la shirikisho. Na ukiangalia mashabiki waliojitokeza katika upande wa Geita Gold ni wengi sana kwa ajili ya kuisupport timu yao kuhakikisha kuwa inapata alama yoyote ile ama inajizolea alama zote tatu katika mchezo wa siku ya leo dhidi ya KAGERA SUGAR. Na nikusihi sana kama hujasubscribe basi bonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari mbalimbali ama kupata nini kinaendelea katika dimba hili la Nyankumbu Stadium, wenyeji wakiwa Geita Gold. Timu ndio hivyo zikiwa zinaingia uwanjani kwa ajili ya kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza, na sisi tupo hapa tunasubiria matangazo ama Tunasubiria kipenga cha mwamuzi ili tuianze ile safari ile ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Matangazo haya yatakujia kupitia hapa hapa Henge TV. Ukiangalia pale Nyoso, Adiyum Sale Duchu Sebusebu wapo vizuri kabisa, wamejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kuwa pindi tu filimbi ya mwamuzi itakaporuhusiwa basi kabumbu litaanza, na sisi matangazo yatakujia popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Muda si mrefu basi tunakuletea msimulizi ya sauti ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara, Geita Gold wakiwakaribisha Kagera Sugar hapa katika dimba la Nyankumbu Stadium Geita.